Karibuni nyote watazamaji ambao mnaangalia chaneli yetu. Ingia pale kwa YouTube, ingia angalia Ndigiria TV, uzidi kuangalia video zetu ambazo tutakuwa tukiziweka kila wakati. So fuatilia na Mungu akubariki. Mada yetu ya siku ya leo, kuna kitu kidogo tunataka kuzungumzia kwa sababu katika ndoa kuna mambo mengi ambayo huwa tunapitia nayo changamoto, lakini tukaona sisi kama wasikilizaji ama sisi kama watu ambao tumejitolea ni kwa ajili ya kulizungumzia, tuweze kukaa na kulichambua, na wewe ambao uko pale nje lisikilize kwa makini na litakusaidia. Mada yenyewe ni je, ndoa kwa ndoa ni lazima mtoto alie kwa ndoa kwa nyumba ama si lazima? Tukianza kwa majina yetu, mimi majina yangu naitwa Ambrose Mtawali. Mungu awabariki.
Okay, kwa majina yangu naitwa Moses Wanjala na nashukuru sana ni kwa ajili ya mada hii. Ukweli ni kwamba lazima mtoto alie kwa nyumba, lakini nafikia mahali katika ndoa kuna changamoto nyingi. Huenda katika watu wawili hawa, mmoja wao au mmojawapo, kuna mmojawapo maybe bado amefungwa kizazi, na ya kwamba kuna kuvumilia. Na nikiangalia maandiko yanasema ya kwamba na Sara alipofika mahali akakata tamaa, lakini mwishowe Mungu akatimiza agano ambalo aliweza kuweza kumwahidi Ibrahimu, na ikawa ni baraka zaidi. So lazima mtoto aliye kwa nyumba, na mtoto ni furaha na ni matunda ya watu hawa wawili, na itakuwa ni baraka kwa wazazi hao na bila shaka na hata pia kwa majirani. So kwangu ni kwamba ni lazima mtoto aweze kulia ndani ya nyumba ili angalau nyumba ipate kuwa na joto zaidi na watabarikiwa na wao.
Haya, ndugu yetu kama ulivyomsikiliza amesema hiyo upande wake katika maoni yake, si maoni ya watu wote, kila mmoja ako na maoni lake. Upande wake yeye amesema ndoa kukamilika kuwa ndoa mpaka mtoto aliye katika nyumba. Tunaingia upande wa pili, tunamkaribisha mama yetu pia azungumze, ataje jina lake, kisha baadaye atoe mchango wake, alafu kisha baadaye tukishasikiza maoni ya sisi sote hapa, alafu tutaanza kuchambua moja badala ya nyingine. Karibu mama, na Mungu akubariki.
Kwa majina yangu ni Esther Ngombo. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mnaweza kuwa katika ndoa miaka mingi na mkaweza kukosa mtoto. Hiyo si lazima ya kwamba mkaweze kutengana kwa sababu kwa nyumba hakuna mtoto. Maana mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu anapowabariki kila mmoja atashukuru na kushangilia. Si lazima mutengane ni kwa ajili ya kwamba kwa nyumba hakuna mtoto. Huenda ikawa mmoja wetu hana kile kizazi, mtawezaje kupata yule mtoto? Kwa hiyo na mmefunga ndoa, mmekaa katika ndoa miaka hiyo yote, si lazima ya kwamba mkaweze kutengana kwa sababu ni mtoto. Mkaweze kuvumiliana kadri ya Mungu alivyowaunganisha.
Hayo ni maneno ya mama yetu kama mlivyomsikiliza jina lake, na tuseme mchango wake aliowachangia ni kwa ajili ya mada hiyo. Tunasonga tena kwa ndugu yetu hapa, tusikilize jina lake kisha baadaye atuambie yake pia na yeye. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Nelson Gombo, na kulingana na mada yetu ambayo ya siku ya leo, kwangu mimi naweza sema mtoto si lazima, kwa sababu hata wakati wa mwanzo kabisa Mungu aliweza kuumba Adamu na akamuumba Hawa kama msaidizi wake. So matunda ambayo yanapatikana katika hiyo ndoa ni watoto, lakini sasa kuna wakati mwaweza kuishi bila watoto, kwa sababu watoto ni zawadi.
Na usipopata zawadi, kwa hivyo utakuwa maisha imeisha? La hasha, maisha bado yanasonga. Kitu tu mkaweze kuvumiliana na maisha, kwa sababu ndoa ni ile ya kwanza. Hata mwachana hapo tena bado ndoa ni ile ile, hakuna ndoa ya pili ambayo inaweza kufungishwa tena. Hayo tu, Bwana awabariki.
Amen. Nafikiri mmesikiliza vizuri chenye ama kauli yake aliyokuwa akizungumza. Tunaenda moja kwa moja kwa pasta wetu, pia naye tumsikize kwa jina lake na maoni yake, kisha baadaye tutasonga tena kwa dada yetu ambaye yuko huko mwisho. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi ni Godfrey Lolo, mchungaji wa Ebenezer Fellowship.
Amen.
Kusema kuwa kulingana hii mada, kila mtu ana maoni yake, lakini tutajua kwanza ndoa ni nini na ile itwe ndoa inafaa iweje. Kwa hivyo tutaendelea mbele baadaye, alafu tutajua kwanza tujue ndoa ni nini, ndio sasa tukuje upande wa mtoto ama tusipate mtoto. Kwa hiyo machache nawakaribisha watazamaji.
Hayo ni maoni yake mchungaji wa Ebenezer Fellowship Church. Bado dada yetu kule mwisho pia ataje majina yake, alafu ongee lake, kisha baadaye tutaanza kuanzia hapo. Karibu.
Najulikana kama Halima, na nawashukuru pia mnaotusikiliza na pia mtakaochangia kuhusu hii mada yetu. Tunazungumzia kuhusu ndoa. Ndiyo, mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na ndoa inazidi furaha pia pale panapopatikana mtoto, kwani mtoto ni kigezo cha kuleta furaha ndani ya nyumba. Lakini mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, hivyo hatuwezi force mipango ya Mungu. Ni Mungu mwenyewe akipanga, basi hiyo ndio itakayokuwa. Kwa hivyo siwezi ona eti kuna umuhimu wa kuwa eti wanandoa waachane eti kwa sababu hakuna mtoto pale ndani ama hakujapatikana mtoto. Kuna hata uwezo wa kuwa mnaweza mkavumiliana, si eti mwaka mmoja tayari pengine mmekaa mwaka mmoja basi mmoja amchukie mwenzake kwa kuwa eti hakuna mtoto. Hapana, mnaweza mkavumiliana na mkamuomba Mungu, na baadaye mipango ya Mungu ikitimia mtoto atapatikana. Na pia hata kukiwa na shida ya hasa kutopata mtoto, pia hiyo isiwe kigezo cha wanandoa kuachana eti kwa sababu ya mtoto. Juu hata kama mwafungishwa ndoa huwa mwakiri kwa vinywa vyenu mbele ya madhabahu kuwa mtapendana kwa shida na raha, yaani kila mmoja atampenda mwenzake kulingana na vile yuko. Kwa hivyo hilo la kwanza pia ni kama hilo hilo la kukosa mtoto. Kwa hivyo haitakuwa vizuri kivyangu mimi vile naonelea eti wanandoa kuachana kwa sababu ya mtoto. Ni hayo.
Karibu dada yetu. Nadhani umesikiliza vizuri, umesikia majina yake kama alivyoanza kujitambulisha, na kisha baadaye akatoa ni kauli yake hiyo, si kauli yangu, kila mmoja ametoa kauli yake. Sasa tunaenda moja kwa moja mpaka kwa mchungaji. Yeye amesema kwamba ataanza na ndoa ni nini, kisha baada ya hapo kila mmoja atakuwa na swali, mwenye swali atauliza na tutaendelea kitu ambacho tunataka kujua zaidi. Je, ndoa kuwa ndoa ni lazima mtoto aweko ama si lazima ili ikamilike ndoa? Kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika, watu wanaoana wanahesabiana mwaka mmoja ama hata miezi, mwenzake anasema mbona hunizalia ama wewe mbona hufanyi hivi, na unakuta yani ndoa inakuwa na mvurugo kiasi cha kwamba wanafikia mahali wanaachana. Sasa inakuwa ni kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. So hilo tatizo hilo naomba leo msikilizaji mwenye tusikiliza hapo nje, najua kuna wengine ambao hawajapata watoto na kuna wengine pia hawajaingia katika ndoa. So kupitia huu mchango huu ambao tunaenda kunena saa hii, nadhani utakusaidia. So tega sikio lako, sikiliza mpaka mwisho na Mungu akubariki. Karibu mchungaji, uendelee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema pale mwanzo kuwa lazima tuweze kuelewa ndoa ni nini kwanza, Kwa sababu mtoto si sehemu ya ndoa, lakini japokuwa ni matunda ya ndoa. Nitasema hivyo na najua utajiuliza kwa sababu gani nimesema hivyo. Ndoa ni ndoa na mtoto ni sehemu ya faida mojawapo kwa ajili ya ndoa.
Poleni kidogo kwa hitilafu ya mitambo. Tumerudi. Karibu mchungaji.
Poleni sana. Kwa hivyo ndoa katika wale walio katika imani ya Kikristo ni kwamba ndoa inajengwa na watu wawili waliamua kuishi pamoja. Biblia inatufundisha kuwa na msichana ataacha wazazi wake na kijana naye ataenda atawacha wazazi wake, na basi hawatakuwa wawili tena, bali watafanyika kuwa mwili mmoja. Na sasa ile wafanyike kuwa mwili mmoja, ni lazima kuna process mtu anafanya. Kijana aende kwa msichana aombe ridhaa ya wazazi, kama kuna kitu wazazi watasema pale atimize. Wazazi wamkabidhi msichana kama rasmi sasa ni mkewe, ndio ije kwa kanisa waweze kuibariki, ndio iitwe ndoa. Sasa hapo ndio inaitwa ndoa. Ukiangalia katika hiyo process yote, hakuna mahali agreement inasemanga kuwa usiponizalia ndoa hii itavunjika, ama tusipopata watoto basi ndoa hii itavunjika. Ndoa ni kati ya watu wawili ambao wamekubali kuishi pamoja kwa kuvumiliana shida na raha. Kwa hivyo kukosa mtoto ni mojawapo ya shida ambao watu wanafaa kuvumiliana, na kupata mtoto ni raha ambao watu wanafaa washerekee wote kwa pamoja. Hapa tukisoma maandiko inasema katika kitabu cha Malaki 2 mstari wa 14 inasema, lakini nyinyi msiamini siku kwa sababu muta. Hebu nifungulie hiyo Biblia. Nifungulia Biblia kwa simu.
Okay.
Pole kidogo, tunataka tupate hayo maandiko vizuri, nisiwe nasema mambo yangu. Fungua Malaki 2 mstari wa 14. Alafu hata ikiwezekana utatusomea mstari wa 14.
Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wako, kati ya wewe na mke wa ujana wako uliye mtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndoa inapofungwa ni kama agano, ndio naona hata Biblia inasisitiza. Kwa hivyo katika maandiko ndoa inabaki kuwa ndoa na mtoto ni matunda ya ndoa ile.
Na hata nikirudi kusema kwa mahali wanasema kwa mnaachana kwa sababu ya mtoto, hiyo si kweli. Unakuanga pengine na sababu nyingine, kwa sababu kuna ndoa zingine watu wameweza kubarikiwa watoto, lakini hivyo hivyo hiyo ndoa ikavunjika. Kwa hivyo si mtoto anayevunja ndoa, ni maelewano kati ya wawili yakiisha ndio yanatafutiwa sababu ya hii ndoa kuvunjika. Mwingine atasema ni kwa sababu hatuzai, na mwingine pengine atasema sababu nyingine. Sawa, huyu anasema mtoto hakuna, ndio maana imevunjika. Na wale ambao wako na watoto na bado imevunjika, tutasema ni nini sasa? Ukiwa bado na tafakari hilo swali, nafikiria mimi nitafika kwa hapo. Kama kuna wenzangu pia wanaweza kuwa na maoni tofauti na hayo, nami nawakaribisha wakaweze kuchangia. Asanteni.
Nadhani mmemsikia chenye alikuwa anazungumza. Kama umemfuatilia mpaka mwisho, nadhani kuna kitu umepata. Kwa wewe ambaye umeoa na umekaa kwa muda wa miezi ama miaka ama mwaka, nadhani hilo swali sahihi kufikia sahihi ushajibika. Na kama unaona bado kuna dukuduku, bado tuko hapa na tunaendelea kujadili. So kilichobaki ni maswali. Je, ndoa kuitwa ndoa? Jameni, ndoa kuitwa ndoa, mbona watu wengi wanasema lazima mtoto alie? Kwani huyu Mungu alisema mkioana ni lazima jamani mtoto apatikane? Maanake ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hiyo, sio mambo mengine. Lakini ukumbuke ya kwamba kuna vigezo ambavyo pia sisi kama wanadamu inatakikana tuviangalie, kwa sababu sisi upande wa wanaume muda mwingi sana tunapenda kuwasukumizia wadada ya kwamba wewe huzai, ulitumia sijui kuna dawa ulitumia, kuna sindano ukatumia. Ukumbuke pia wewe mwanaume pia uko na udhaifu wako pia, lakini shida ni kwamba unajua sisi wanaume hatutaki aibu. Wakati ukiambiwa ya kwamba nenda ukaangaliwe, ama tutoke hapa tuende hospitali tukaangaliwe, au mwanaume unakuwa mtu wa kwanza kusita sita. Haya ni wakati mwingi sana sisi wanaume hatutaki kujikubali au udhaifu wetu, lakini leo leo kitachimbika hapa leo leo mpaka tutoke na jibu. Hatuwezi toka hivyo hivyo mpaka tupate jibu. Na kama kuna yeyote ambayo pengine anaweza kuongezea kwa hilo, namkaribisha. Karibu karibu ndugu, kama una chochote kile cha kutuambia kuhusiana na hilo unaweza kuongea.
Okay, mimi ndagoma tu pale pale ya kwamba mtoto ni matunda ya kwanza ya ndoa na lazima mtoto akue, alafu inakuwa ni furaha zaidi. Na kama mtoto hajapatikana, bila shaka naye pia kama vile ndugu zangu wameweza kusema ya kwamba kuna kuvumiliana, lakini cha msingi zaidi furaha ya ndoa ni mtoto. Yangu ni hiyo tu, na Bwana akaweze kubariki.
Asanteni. Yeye bado amerudi pale pale ya kwamba furaha ya ndoa jameni ni mtoto. Na sisi ambao jameni tumeoa lakini Mwenyezi Mungu hajatupa watoto, tumefika karibu almost miaka mitatu minne, tufanyeje? Tuwafukuze mabinti ama tukae kando ama tufanyeje? Yani kwa ufupi, maanake ndugu yetu yeye msimamo wake anasema kwamba ndoa kwa ndoa lazima mtoto jameni aliye katika nyumba. Je, wacha tuende kwa mama. Mama, utasemaje kuhusiana na hilo? Wacha tusikize mchango wa mama, kisha baadaye tutasonga mbele.
Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Mi bado nasimama pale pale na mimi. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Haiwezi ya kwamba Mungu hajawabariki lakini mkate ile ndoa Bwana. Ni bado ninazungumza hivyo hivyo kwa sababu sote ni wanadamu na kila mmoja yuko na udhaifu wake. Unaweza sema ya kwamba tumemaliza miaka 2, twende tupime mwenzangu tuone, ukakataa kuenda, kama vile ndugu yangu alivyokuwa anasema wanaume hamtaki aibu. Unaponifukuza kwako nikapate mwenzako nikazae, aibu itakupata haitakupata. Kwa hiyo mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na maelewano baina ya wanandoa ndio yatafanya Mungu achukue nafasi mkaweze kubarikiwa. Asanteni.
Nadhani mmesikia maoni ya mama. Tunasonga hapo mbele kwa ndugu, na tusikilize pia maoni yake na tutazidi kusonga mbele. Karibu ndugu, na Mungu akubariki.
Wasikilizaji, mi ni bado niko pale pale tu, kwa sababu tukirudi katika hali ya maandiko, Mungu yeye hakuumba Adamu na Hawa alafu akaumba mtoto. Aliumba Adamu na Hawa na akawabariki, akaifunganisha. Au kwa maandiko tunaambiwa hiyo ni agano, agano ya watu wawili vile watakavyokubaliana. Kwa hivyo ni waelekee kulingana na ahadi zao vile walivyoahidi. So Mungu mwenyewe ndio huwabariki mpaka ikafikia mambo ya mtoto kama zawadi. Lakini sasa kama vile hata kuna wenzetu ambao wamekosa kupata hiyo ahadi ya mtoto, so pale ndoa iwe haijakamilika. Ndoa, mimi naweza sema ndoa ni ile ya kwanza iliyoombewa pale mbele ya madhabahu, Mungu akaweze kuifunganisha, na kukatika haikatiki mpaka kukatika kwake ni kifo. Haijalishi uko na mtoto wala hauna mtoto, ndoa ni ile ile. Kitu tu ni kwamba mkaweze kuvumiliana kama vilivyo mlivyoahidiana pale mbele ya kanisa. So kuvumilia itafanya ndoa kudumu, si mtoto. Mtoto yeye wakati wote anaweza patikana, ndoa ikavunjika. Mtoto akakosekana na ndoa bado ikastahimili. So uvumilivu si mtoto. Uvumilivu ndio hufanya ndoa ikawa madhubuti. Barikiwe.
Nadhani mmesikiliza vizuri ushauri wa ndugu yetu. Tunataka tuende moja kwa moja mpaka kwa dada yetu, naye atueleze yake, kisha baadaye mwisho atakayetumalizia ni mchungaji wetu, na kisha baadaye tutafunga mkutano wetu wa siku ya leo. Nadhani kufikia saa hii kila mmoja jibu amelipata, na ukiwa na swali lolote utaenda hapo kwa comment section au utauliza, utaachilia swali lako pale, kama namba yako ya simu pia unaweza ukadrop pale namba yako ya simu na tutakutafuta, tutakupigia na mchungaji ataongea na wewe. Kwa hivyo moja kwa moja tunaenda kwa dada yetu.
Mimi pia bado msimamo wangu ni ule ule kama nilivyosema mwanzo, kuwa ndoa ni baraka, kuwa mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini pia mtoto hawezi fanya wanandoa waachane, kwa sababu ikiwa mlisema kuwa mlikiri kuwa mtapendana kwa shida na raha, basi mjue changamoto mojawapo hiyo ya kukosa mtoto pia inaweza kuwa changamoto katika ndoa. Na ndio maana narudia kusema mtoto hawezi fanya mkakosana, hasa nyinyi wanandoa mliopendana, kwa maana mtoto anakuja baada ya ndoa yenu. Na kwa kuwa mlisema mtaishi kwenye shida na raha nyinyi wawili mliopendana, basi mtoto hawezi kuwa chanzo cha wanandoa kuachana, isipokuwa kuvumiliana na kungoja tu pale Mungu atakapoamua mwenyewe kuwabariki na huyo mtoto. Yeah.
Nadhani umemwelewa vizuri dada yetu Halima aliyoyazungumzia. Tunaenda moja kwa moja kwa mchungaji wetu, yeye naye pia atusamalizie, atuambie mawili matatu, kisha baadaye tutafunga mkutano huu, na muendelee kufuatilia. Hata Jumapili ijayo pia kuna mengine zaidi tutaandaa, so muendelee kufuatilia, mtakuwa mkiyapata pale na mtu support, na Mungu awabariki. Tunaenda moja kwa moja kwa mchungaji wetu.
Poleni kidogo, kuna huyo ndugu kidogo naona bado ako na kitu kidogo anataka kutuambia. So akimaliza huyo ndugu, akisha baadaye akimaliza tutaenda moja kwa moja kwa mchungaji. Karibu ndugu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kuna jumbe kidogo nataka niachilie pale ya kwamba kuna ndugu mmoja ambaye anaitwa Elikana, hakuweza kumkimbia mke wake, alivumiliana naye hadi wakati ambapo Mungu alimkumbuka na pia naye akaweza kupata mtoto. So kila ambacho ningependa kuambia watazamaji wetu ni kwamba kwa yule ambaye bado hajajaliwa na mtoto, ama kati ya watu wawili kuna mmoja ambaye amefungwa tumbo, bila shaka usimkimbie mke wako wala usimkimbie mume wako. Vumilianeni, fuateni kila ambacho huyu ndugu Elikana aliweza kukifuata, na wakavumiliana hadi wakapata mtoto, na ikakuwa ni baraka na furaha, na Bwana aweze kubariki.
Asanteni. Nadhani chenye alichokuwa nacho mmekisikia. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa mchungaji wetu atuambie yake, kisha baadaye tutafunga mkutano huu mpaka wakati mwingine tutakapokuja tena, na mzidi kutufuatilia na Mungu awabariki. Karibu mchungaji.
Nafikiria sikio la kufa huwa halisikii dawa. Kwa hivyo hayo yote yamezungumzwa, na kama kweli mtu anatafuta suluhisho, nafikiria katika yale yameongelewa hapa atachukua moja aseme hili naona ni kama litanisaidia. Kwa hivyo na wewe pia msikilizaji, katika watu wote hawa, yale ambao wameyasema yote ni mazito na yote ni ya muhimu. Sasa wewe chukua hilo unaona kuwa hili ni la upande wangu, lakini ukweli wa mambo kuwa mtoto hawezi kusababisha ndoa kuvunjika. Kuna wengi wana watoto na ndoa tena imevunjika hivyo hivyo. Kwa hivyo mtoto hawezi kusababisha ndoa kuvunjika, na mtoto si sababu ya ndoa kuvunjika. Kama pengine wewe bado hujapata mtoto, iye sikutie wasiwasi ukajiuliza maswali mengi, pengine na kasoro wapi, nimekosea wapi, kuna sijui shida gani, kuna sijui Chukua nafasi na huko ukizidi kumlilia Mungu, inajua iko siku na wewe pia utabeba mtoto kama baraka, maana mtoto ni sehemu ya baraka ambayo Mungu ametuahidi. Na kiongozi wa hichi kipindi kile amenipa ruhusa kwa ajili ya kufunga ama kuomba ili tufike mwisho wa kipindi. Wacha tuweze kuomba. Tunakushukuru Muumba mbingu na nchi. Jehova Jireh Bwana, wewe ni mtakatifu uliyeinuliwa juu tena juu zaidi. Sisi wanao tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunakuomba ewe Mungu wa rehema, ukaachilie riziki yetu ya kila siku na baraka zetu, ewe Jehova Jireh Bwana, uweze kutuepusha na maadui pamoja na hata wasikilizaji wetu. Kila mmoja anapoondoka, Baba ukaweze kuwa pamoja naye, maana Baba anayesikia sauti hii wache kaweze kuwa ya baraka. Ni asante Jehova Jireh Bwana, nani kwa Yesu Kristo Baba tumeomba hata tukiamini. Amen.